Mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya, na kwa siku ya leo ningependa nikudokezee tabia kama tatu ambazo ukizoea kuwa nazo au ukizoea kuzifanya katika maisha yako itasaidia mfumo wa mmeng'enyo kwenda vizuri. Mara nyingi watu wamelalamika kwamba tumbo lina nguruma, wengine wana tatizo la gesi, mwingine hapati choo kikubwa vizuri, na matatizo haya watu wengi wanazo. Kuna tabia kama tatu ambazo zitakusaidia wewe kuweka mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kuwa nzuri siku zote. 3 habits that promote healthy digestion. Lakini kabla tujaangalia hizo tabia tatu, pia inatakiwa uhakikishe unakula vyakula vyenye kambalishe na vyakula ambavyo havijakobolewa kwa kiasi kikubwa. Tabia namba moja ambayo inatakiwa uwe nayo Bennett, au iwe ni sehemu ya maisha yako, ni pamoja na kufanya mazoezi. Pendelea sana kufanya mazoezi ya viungo. Mfano, tunasema kwamba baada ya kula mlo wako unaweza ukakaa kidogo, alafu ukatembea kidogo mita kadhaa ukarudi, lakini usitumie nguvu nyingi kama kukimbia na nini, hapana. Itasaidia umeng'enyaji wa chakula kuwa vizuri zaidi, itazidi kutia joto katika tumbo lako. Na ukiwa na mazoea hayo kwamba ukishakula baada ya dakika kadhaa unatembea, unatoka, unazunguka hapa na pale, itakusaidia sana kuimarisha tumbo na matatizo ya tumbo yatapungua kiasi kikubwa sana, kama gesi, lakini pia ambayo inaweza kapelekea kutopata choo kikubwa na kadhalika. Lakini pia tukumbuke kwamba mazoezi ni dawa nzuri sana au tiba nzuri sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Lakini tabia namba mbili ni pamoja na kupata mapumziko. Ni kitu muhimu sana ambao mwili wa binadamu unahitaji. Kupumzika hahitaji tu mpaka siku za weekend, unaona, lakini pia inatakiwa upate mapumziko angalau siku nzima, upate muda wa kupumzika kidogo. Hii itaweka viungo kuwa active, ambapo hata mfumo wa mmeng'enyo wa chakula itakaa vizuri kabisa na utaondokana matatizo ya gesi na kadhalika. Lakini tabia namba tatu ambayo inatakiwa uadapt ili kuweza kuweka mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kuwa vizuri endapo unasumbuliwa mara kwa mara ni pamoja na kuwa na fikra njema. Wazungu wanaita positive thinking. Jaribu kurelax, kuwa na mawazo sana, yani stress au sonona kwa kiasi kikubwa hupelekea mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kukaa vibaya kabisa, na huweza kupelekea hata vidonda vya tumbo, huweza kupelekea gesi, huweza kupelekea kutopata choo kikubwa vizuri, chronic constipation. Kwa hivyo hata fikra njema pia husaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kukaa vizuri. Lakini epukana na uoga au worries mara kwa mara. Yaani unakuta mtu anakuwa na wasiwasi. Hii inaweza kapelekea mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kutokaa vizuri, na hivyo kuhangaika au kusumbuliwa na tatizo la gesi, aidha kutopata choo na kadhalika. Hii inaweza kuwa ni hatari sana kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Na ndugu mtazamaji, ningependa uadapt au ufuatilie au ushikilie sana hizi tabia tatu, itakusaidia sana. Tabia namba moja tumesema kwamba inatakiwa ufanye mazoezi, lakini tabia ya pili inatakiwa upate muda wa kupumzika, na tabia namba tatu uwe na fikra chanya, usiwe na fikra hasi. Tukutane katika video nyingine.